Mwili hautaona siku yoyote ile ile neema ya Mungu kama inatokeaga kwako.
Amina.
Utasema naingia kanisani, nafanya hiki, lakini hakuna kinachotokea. Nini? Unafikiri mambo ya mwili.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Example, niko hapa, ninapokuwa nimesimama au watu wanapokuwa wanatoa sadaka, nikifikiri kwenye akili zangu sana habari ya sadaka kwamba mbona yule hajatoa au huyu hajafanya nini au mimi mwenyewe mbona sina. Haleluya.
Amina.
Sijafanya hiki. Nikifikiri sana kwenye mambo ya fedha, maana yake naingia kwenye mambo ya nini? Ya mwili.
Amina.
Sasa ili fedha ziweze kuja kwangu, lazima nifikiri mambo ya rohoni, na nikifikiri mambo ya rohoni ndipo Mungu ananiletea vitu vikubwa zaidi.
Amina.
Sema amina. Ili uweze kufanikiwa, tanguliza kwanza kuua mwili. Sema kuua mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe sogee. Kila mwanadamu anapokuwa anakula chakula, mwili unahitaji.
Amina.
Mwili unahitaji. Unaelewa vizuri?
Amina.
Mwili unafanya nini?
Unahitaji.
Na mwili unapohitaji, maana yake kila kitu kinaonekana ni kizuri.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuna mtu mmoja nilikuwa naye kwenye maombi. Nikawa nimepandisha naye. Nikamwambia ndugu yangu, katika maisha yako ukitaka kufaulu, mimi nimesafiri sana na nimefanya biashara sana, sawa? Kitu kitakachosababisha uweze kufaulu, mwili usikuendeshe. Kubali kufa, alafu roho ibaki hai.
Amina.
Yaani mwili unakufa, roho inabaki hai. Roho ikibaki hai, maana yake wewe utatoboa. Kwa nini?
Amina.
Hata kitakachoonekana hautakuwa na muda nao kukitamani, kwa sababu uko rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Sema na ukataa mwili, usiniendeshe, utii mamlaka niliyopewa. Unajua hii ngozi na yenyewe hii ukiisemea inasikia. Ukitamka kitu kinafanya nini? Kinasikia. Hebu tuende kwanza huko.
Biblia inasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti.
Biblia inasema nia ya mwili ni nini jamani? Sema nakataa mauti kwangu. Rudia tena. Amen. Kwa kuwa nia ya mwili ni nini? Sasa mauti ikikaa ndani yako utaishi?
Hapana.
Haleluya. Ehe.
Bali nia ya roho ni uzima na amani.
Bali nia ya roho ni uzima na nini?
Na amani.
Upokee amani kwa jina la Yesu. Upokee uzima kwa jina la Yesu. Haleluya. Mafundi wangu mimi sijisahau.